Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu kutoka GADI TV, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini.
Kutoka TV.
Pia usisahau kucomment, kulike na kushare. Leo nimekusogezea taarifa kutoka kwa serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto juu ya mwenendo wa ugonjwa wa corona ama COVID-19 nchini, ambapo wizara inatoa taarifa juu ya uwepo wa wagonjwa wapya watano wa corona ambao wote ni Watanzania na ni wakazi wa Dar es Salaam. Wagonjwa hao ni kama hivi: ni wanaume wote ambaye mmoja na miaka 68, mmoja na miaka 54, mmoja na miaka 57, mwingine 41 na mmoja mwanamke mwenye umri wa miaka 35. Aidha, leo waziri wa afya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ametangaza uwepo wa wagonjwa wapya wawili waliothibitika kuwa na corona ama COVID-19. Hivyo sasa jumla ya watu waliothibitika kupata maambukizi ya corona nchini ni 32, lakini kati ya hao watano wamepona na wagonjwa wengine 24 wanaendelea vizuri na matibabu. Lakini kwa taarifa hii basi inasema kwamba tunasikitika kutoa taarifa ya vifo viwili vilivyotokea leo miongoni mwa wagonjwa waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi vya corona nchini, ambavyo ni mwanaume mwenye umri wa miaka 51, Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, ambayo taarifa yake ulisikiliza tarehe 8 mwezi wa 4 2020. Lakini mwingine ni mwanamume mwenye miaka 57, Mtanzania, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye taarifa yake nimeisoma hapo juu. Idadi ya vifo ambavyo vimetangazwa mpaka sasa na Wizara ya Afya, Wazee, Jinsia na Watoto basi vimetimia ni vitatu hapa nchini Tanzania tangu ugonjwa ulipoingia. Lakini pia kwa kumalizia, alisema kwa mara nyingine serikali inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona, kama tunavyopatia taarifa ya elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali kama vyombo vya habari na vya kuhabarisha hapa kupitia GADI TV. Kujikinga ni jambo moja la msingi sana na la muhimu sana. Chukua tahadhari kwa kunawa mikono na maji safi na salama, kutumia sabuni, lakini pia kutumia sanitizers pahali popote ambapo hakuna maji tiririka, lakini pia kuepuka misongamano isiyo lazima na safari za dharura. Kwa kuendelea kupata taarifa hizi kutoka GADI TV, usiache kucomment, kulike na kusubscribe. Regina Baltazari ndio jina langu.